Nimefika nusu ya ujumbe wangu. Kwa nini kanisa lina majibu? Tukisoma katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Mathayo sura ya 16 mstari wa, tunaweza tukaanzia mstari wa 18 na wa 19, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya, haleluya. Kwa nini kanisa linayo majibu? Why the church has got the answers to the world? Ni kwa sababu namba moja, Yesu amekabidhi funguo za ufalme wa mbinguni kwa kanisa. Ninachomaanisha ni kwamba baada ya kumpokea Yesu, unapompokea Yesu, Yesu anakukabidhi funguo za ufalme wa mbinguni. Na funguo hizi katika ulimwengu wa kawaida kuna funguo wanaziita master key. Yaani ni ufunguo unaoweza ukajaribishwa ukafungua mlango wa kwanza, ukafungua mlango wa pili, ukafungua. Wanatumia wale wezi, wanazitumia wakitaka kuiba. Sasa funguo za mbinguni ni zaidi, funguo za ufalme wa mbinguni ni zaidi ya master key. Haleluya. Funguo ambazo Yesu amelikabidhi kanisa, au funguo ambazo Yesu anamkabidhi mtu anapompokea Yesu, zenyewe ni zaidi ya master key. Zinafungua halafu zinafunga, zinafungua lakini pia zinaweza zikafunga, zinaweza kufungua vifungo lakini pia vinaweza vikafungua minyororo ambayo kwenye maisha ya mtu adui ameiachilia. Sijui kuna minyororo ya aina gani imeachiliwa kwenye uchumi wako, sijui ni minyororo ya aina gani imeachiliwa kwenye ndoa. Ziko funguo za ufalme wa mbinguni, zina uwezo wa kupenya na kufungua kila kufuli la ufalme wa giza. Ziko kanisani. Mtu akimpokea Yesu anakabidhiwa hizo funguo, anapewa hizo funguo. Naongea na watu ambao wamepewa funguo, naongea na watu ambao wana funguo za ufalme wa mbinguni, naongea na watu ambao wana ufalme, wana funguo za ufalme wa mbinguni, wana uwezo wa kufungua makufuli ya vifungo kwenye maisha ya watu wengine. Yesu akamwambia Petro, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni na lolote. Haleluya! Hilo ndio neno nalipenda kusema lolote, lolote. Ili kwenye Kiingereza anything. Corona ni lolote, ukimwi ni lolote, umaskini ni lolote, kukosa mchumba ni lolote, kukosa mume ni lolote. Unanijibu?
Ndio.
Yaani hayo yote ninayoyataja ndio Yesu alikuwa anayasemea kwamba lolote mtakalolifungua hapa duniani na mbinguni, yaani nyinyi mkifungua hapa duniani na kule mbinguni wanafungua. Hiyo nguvu iko ndani yako. Hiyo nguvu iko ndani yako. Nasema hiyo nguvu iko ndani yako. Nasema huo uwezo uko ndani yako. Nasema hizo funguo unazo. Hauna sababu ya kulia unapopita katika shida. Hauna sababu ya kulalamika. Ukifanyiwa hiana na watu, unazo funguo. Unazo funguo. Unazo funguo. Unazo funguo. Unaweza ukafungua huzuni ikawa furaha.
Ulimwengu. Sio ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kanisa limepewa mamlaka ya kimungu. Luka sura ya 10. The church has been given authority. Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Mimi sijui kama unajielewa, sijui kama unajifahamu, sijui kama ulishawahi kujitafuta ukajipata. Yaani ujumbe huu unataka mtu atoke hapo ajitafute mpaka ajipate, ajione yeye ni mtu wa namna gani, ili kama kuna mahali ulikuwa unababaishwa babaishwa na vitu fulani, leo uende ukaviambia umenibabaisha miaka mingi, umekuwa ukinitia wasiwasi miaka mingi, sasa leo ninakujia. Ni kama Daudi alivyomwambia Goliathi, umewatishatisha sana jeshi la Bwana kwa siku nyingi, sasa leo mtumishi wa Bwana niliye na funguo za ufalme wa mbinguni, ninasimama mbele yako kukabiliana na wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Sikilieleweka baada ya hapo. Mstari wa 19, Luka sura ya 10, 19 anasema, tazama nimewapa amri, kwenye Kiingereza inasema authority, ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tuongeze tena Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza nasema, akawaita wale 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hivi amri huwa inahojiwa? Unaweza ukahoji amri? Amri huwa inahojiwa? Amri inatakiwa kutekelezwa. Sijui kama mnanielewa. Yesu akasema akawapa amri. I don't know if somebody is getting what I'm trying to say. Akawapa amri. Maana tuna amri, we cannot discuss. Hatuwezi tukajadiliana. Na vile vitu Yesu ametupa amri juu yake. Kinachotakiwa kufanyika ni kutoa amri, aidha kufungua pale ambapo panatakiwa kufunguliwa, au kufunga pale ambapo panatakiwa kufungwa. Kama mapepo yamezoea kupita kwenye familia yako, ndio kama highway yanayopitia yanapoelekea kwenye shughuli zake. Unafika mahali unasema, kuanzia leo ninaifunga hii njia, hakuna pepo kupita wala mchawi kupita hapa. Na kweli wakifika hapo wanakuta anga limefungwa. Ndio huo unakuta mchawi kadondoka. Manake kuna mtakatifu mmoja aliyepewa mamlaka, alitumia mamlaka akasema, katika anga hili asikatize mchawi yeyote, atakayekatiza adondoke chini. Yesu, yani amri huwa inatekelezwa, haijadiliwi. Yesu akawapa amri. Jadiliana na mapepo, jadiliana na magonjwa, no discussion, ni amri. Sasa nitasema ninapomaliza nitasema kitu fulani. Kanisa limepewa amri, limepewa amri.